Baba Levo baada ya masaa machache kupita baada ya Mange Kimambi kuweza kuweka attention ya kwamba hapo mida ya baadaye ataweza kuweka habari nzito sana kuhusiana na Zuchu pamoja na Diamond Platnumz juu ya hatima ya mahusiano yao. Sasa bwana official Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram ndio ameweza kuweka ujumbe ambao umeambatana na picha ya Mange Kimambi, kisha akaweka ujumbe huu. Yeye Baba Levo ameweza kumpa onyo Mange Kimambi kwa atakacho taka kukifanya hapo baadaye juu ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Baba Levo kwanza ameanza kwa kuandika hivi: na kuona sasa hivi mama mawigi ukai kwa amani, mara kwenye siasa, mara kwa wasanii, hembu basi tulia, ila huku unapotaka kuelekea ni pabaya mno, tutakuchukulia hatua ipasavyo. Kama umezoea kuwagusa watu wengine, basi safari hii hatutakaa kimya. Embu kaa mbali na mahusiano ya Zuchu na mume wake, yani akimaanisha Diamond, la sivyo hatua kali za kisheria tutakuchukulia, haijalishi hupo mbali kiasi gani na Tanzania. Huu ni ujumbe ambao ameweza kuweka Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram juu ya kile ambacho ameweza kukiweka Mange Kimambi juu ya hapo baadaye kupitia app yake ya Mange ambayo anatumia kutoa taarifa za kiudaku na nyeti kwamba ana exclusive juu ya hatima ya mahusiano kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, kwani huko mambo si shwari hata kidogo. Sasa Baba Levo amekuwa wa kwanza kutoka kwenye mtandao wa kijamii kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuweka onyo kali na tishio kwa Mange Kimambi kama ataweza kufanya hicho ambacho alichokukusudia, licha ya yeye kuwa mbali kiasi gani, lakini hatua zitamfikia Mange Kimambi popote alipo. Baba Levo amekuwa ni mtu wa kwanza kabisa, na kama tulivyozoea, utakapomgusa Diamond Platnumz ama utakapomgusa Zuchu, basi lazima atatoka kwenye mitandao ya kijamii na kuweka onyo kali kama alivyofanya hapa kwa Mange Kimambi. Okay, sawa. Hapo kwenye upande wa comment chini unaweza ukaweka comment yako kuhusiana na huu ujumbe wa onyo kali ambalo yeye Baba Levo ameweza kulitoa kuelekea kwa Mange Kimambi. Mimi naitwa Dimswatu, so kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili upate mwendelezo wa habari za kiburudani kama hizi.